Mpaka tumalize. Kwa hiyo safari ni hatua. Umeona kwenye video mtendaji mkuu wa TANESCO anasema, na hii ni hatua katika hatua ambazo tulishaanza kupiga huko nyuma, na hii ni hatua ya kuongezea nguvu katika kupeleka umeme kwa watu. Lakini kama mlivyosikia, pesa yake nayo si haba, si kidogo ambayo inakwenda huko. Kwa ujumla, miradi hii miwili inakwenda pamoja, kwani bila kuimarisha gridi ya taifa, juhudi kubwa zinazoendelea za kusambaza umeme vijijini hazitaweza kuzaa matunda. Nakumbuka tulipokwenda kuingiza Kigoma kwenye gridi, wiki tatu baadaye nikasoma katika mitandao, Rais amekuja kuzima majenereta, wametuungia umeme wa gridi, unakatika hovyo hovyo, bora hata wasingezima majenereta yetu. Nikasema oh, ndo sifa ya mwanadamu, twendeni. Lakini ni kweli kama tunakwenda kusambaza zaidi na hatuimarishi gridi, hatupi nguvu umeme, hatufanyi kitu. Kwa hiyo tunakwenda sambamba, tunaimarisha gridi, lakini tunakwenda kusambaza umeme vijijini. Ndugu zangu, Waswahili wanasema ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Na jambo lenyewe ni kwamba faida hizi nilizozitaja zilikuwa hazipatikani kwenye maeneo ya vijiji na ni lazima sasa zipatikane. Na kawaida ya maendeleo ni wivu. Miaka 10, 15, 20 nyuma, bungeni kulikuwa hakuna kilio kikubwa sana cha umeme. Sana ilikuwa maji. Maji, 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 maji. Mpaka tumefanyia kazi maji, tumefikia pazuri. Kwa hiyo sasa kila mbunge anajua na kwangu yanakuja, aidha mradi upo au upo kwenye budget au nini, tunakwenda kumaliza. Tumefika 80% si haba. Lakini kilio kikubwa sasa bungeni ni umeme. Na kawaida ya mwanadamu, ukiona umeme kijiji cha mwenzio unapata wivu. Ukiona wenzio wanachofanya kutumia umeme unapata wivu. Kwa hiyo maendeleo haya ukimwonyesha mmoja, wengine nao wanakuja juu kwa kasi. Kwa hiyo kilio hicho ndugu zangu tumekipokea. Tumekipokea na sisi tumejipanga vizuri kufanyia kazi hiyo swala la usambazaji wa umeme kwa Tanzania yote. Tunasema miradi itakapokamilika, hasa huo wa gridi, basi utakwenda kuongeza hata usalama kule vijijini. Wale chinja chinja vijijini wanaopenya kwenye vijumba vya wenzao usiku wakamsingizia mwenga, kata mapanga, ni kwa sababu kuna kiza hawaonekani. Lakini tukipeleka umeme kule, mataa yakiwepo ya mitaani yale, hakuna atakayethubutu kupenya na kwenda kufanya uovu. Kwa hiyo nchi itapata pia kuimarika kiusalama. Sasa niseme ni dhamira ya serikali kwamba tunadhamiria kufanikisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa Watanzania wote mijini na vijijini kwa kuwapatia huduma bora. Si umeme peke yake, na huduma nyingine zote tunajitahidi kuelekea huko. Lakini katika huduma nyingine ambayo itakwenda kuwafikia kijijini ni huduma ya TEHAMA. Na kama tunavyojua, TEHAMA inakuza maendeleo haraka haraka. Kwa hiyo tukipeleka umeme vijijini, TEHAMA ikiingia vijijini, sasa hivi wale wakurugenzi sijui madasi nani wanaoleta taarifa za uongo hazitakuwepo. Maana mifumo hii ya kuripoti itakwenda mpaka vijijini na tutakuwa tunaonana kwa kutumia mfumo wa TEHAMA. Kwa hiyo tunakwenda kuhamasisha maendeleo vijijini. Ndugu wananchi na ndugu zangu mliopo nami hapa, kama tulivyosema kwa upande wa REA, pamoja na mafanikio makubwa tuliyoyapata kupeleka umeme vijijini na vitongoji kidogo, bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Bado tunatakiwa kufanya kazi kubwa kupeleka umeme vitongojini, kwa sababu kati ya vitongoji 64,760 vilivyopo nchini ni vitongoji 28,424 ndio vimepata umeme, na hiyo ni asilimia 43.9. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana. Kwa wakati tunajisifia kwamba ikifika Disemba mwaka huu vijiji vyote vitakuwa vimepata umeme. Manake nini? Manake umeme utakuwa umetua katika kila kijiji. Angalau nyumba chache, taasisi chache zitakuwa Kutumia umeme. Lakini kule kwa wananchi bado tuna kazi kubwa ya usambazaji umeme, uungaji umeme kwa wananchi na kusogeza kwenye vitongoji vyote. Kwa hiyo ndio kazi tunayokwenda kuifanya kwa nguvu sasa hivi, ingawa hatutamaliza.